Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta akakuwa rais. Hadi baba mwenyewe alikubali ya kwamba walipewa minofu katika nyumba ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. So sisi kama vijana wa mama, yule mtu ambaye tuondoa katika hii marufuku ya ujinga, ukosefu wa elimu, ukosefu wa afya, ukosefu wa ajira, ukosefu wa ukabila mingi ndani ya serikali ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ikiongozwa na Simba Arati na Mheshimiwa James Opiyo Wandayi na Mheshimiwa Gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya. Nzuri sana wana media pamoja na wanabunge. Sisi kama vijana kutoka Nyanza, Western Region, tuko na viongozi wawili kutoka Nyanza. Chairman ya machairman, Mheshimiwa mtukufu Gavana wa Kisii, Mheshimiwa Arati. ODM, wakati tunakuwa tunataka marejeo ama mabadiliko, wale wakina Joho walijificha katika ndani ya bahari. Imefika wakati nasi pia tutambue kijana mwenzetu Mheshimiwa Arati, chairman ya machairman. Huyu ndio rais ambaye atakuja kutuleta kiti ya president Nyanza region. Lazima tujue kwamba ODM kuna wenyewe, na Simba Arati amekubali kufanya kazi na Mheshimiwa Gavana wa Kakamega Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. So ODM itabaki Nyanza kwa kina Oparanya na kina Simba Arati. Hapo ndio ODM inabaki. ODM ipiti hapo. So chairman ya machairman ako hapo, Mheshimiwa Gavana Oparanya pia ako hapo. Mambo ya rais, kama unaunga Ruto mkono, tarajia kuenda nyumbani mapema 2027. Tutakuiba kura na bado tunashinda kura ambayo inapigwa manual. We are ready for everything. Tuko tayari kuleta mabadiliko kwa vyovyote, hata kama ni ngumu kiasi gani, tuko tayari kukua katika hiyo ngumu. Tuko tayari kuleta mabadiliko. Na wale vinyangarika waliuza Wakikuyu kwa Ruto, chuma chenu kimoto. Central Kenya kuna mbunge moja tu, wote ni puppet ya rais. Mbunge ni mbunge ambaye anajulikana kama ule mbunge wa Githunguri, Mheshimiwa Wamuchomba. Huyo ndio mama ambaye amesimama kukataa dhulma, fedheha, ujinga na ukumbavu na kiritimba ya serikali iliyoko mamlaka. Huyo ndio mama amesimama akasema kwamba hata kama nimechaguliwa chini ya uongozi wa UDA siwezi kupata kumbafu, ujinga kama haya na fedheha kama haya wakati wanyama wanatendeka kwa jamii yetu. Angalia saa hii mtu anazunguka kumaliza pombe, lakini Wakikuyu na Wakenya wengine wanaumia kwa mambo ya tax, na tuelewi hii pesa inaenda wapi. Pili, wewe kama Mkenya, sasa madaktari wamegoma, ushuru tunalipa kila kuchao, tunashindwa hii ushuru inaenda wapi? Saa hii capitation ya masomo haijaletwa kwa miaka 2, tunashindwa capitation ya elimu inaenda wapi? So yule mtu ambaye anaweza kutuondoa katika hii mifuko na hii minyororo ya ujinga, hii minyororo ya ushuru mingi, hii minyororo ya kutuiba ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi.
2027.
Mahali imefika ya kwamba sisi kama vijana tuchague yule mtu ambaye ameshiba tayari, hana haja na pesa, kuliko tulete mtu ambaye ako na njaa mingi ambaye atakuja kupora taifa.
Yes.
Sasa hii Kenya inaporwa na wale ambao wanakuwa na njaa. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ni mtu ameshiba, hana haja na kuiba Kenya.
Hana tamaa.
Na hana tamaa mingi ya kukua tajiri kwa sababu zake imemtosha.
Na ukiritimba.
Angalia Mheshimiwa Jimmy Wanjigi.